Ndiyo. Ndiyo bana. Ndiyo.
Serikali kupitia naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Patrobas Katambi imetoa onyo la wanaoanzisha migogoro na maandamano kufuata utaratibu ili kutatua migogoro hiyo. Akizungumza na wanahabari jijini Dodoma wakati akitoa taarifa ya kupokea na kupitia malalamiko ya madereva na wamiliki wa vyombo vya usafiri kuhusu mikataba ya ajira kwa madereva, ambapo amesema ni vyema kufuata utaratibu ili kutatua migogoro iliyopo.
Viongozi wa vyama vya wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wameahidi kutoa mikataba ya kazi kwa madereva kama kuzingatia ulazima wa kimkataba wa ajira ulioandaliwa na serikali na kushirikiana na wadau kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za sheria ya ajira na mahusiano kazini, lakini pia mikataba ya kimataifa. Aidha, serikali imeendelea na zoezi la kufanya kaguzi jumuishi, yani kwa maana ya joint inspection za kwa wadau wanaoguswa na sekta hii. Kaguzi hizi zimeanza kufanyika mikoa ya Dar es Salaam na zinaendelea katika mikoa yote hapa nchini. Zoezi hili litakamilika ifikapo mwezi Agosti mwaka 2022. Ndugu wa Tanzania, kuhusu mishahara ya madereva kupitia benki, ilikuwa kuna hoja hiyo pia kwamba mishahara yao wamekuwa wakipewa mkononi na kumekuwa na changamoto ya namna ya uwasilishaji wa mishahara. Sasa tukasema kwamba kwa sababu na wao walipendekeza mishahara yao ipitie benki ili kuweka uwazi lakini pia ushahidi. Wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wapo tayari kutekeleza jambo hili. Aidha, kwa kuzingatia kuwa sheria ya ajira na mahusiano kazini imeruhusu mwajiri na mfanyakazi kukubaliana namna ya kulipana mshahara ama kupitia benki, fedha taslimu, hundi au kwa mfumo mwingine wowote ambao watakubaliana kwa mujibu wa sheria. Serikali inawashauri madereva kufanya makubaliano na waajiri wao kuhusu swala hili kwamba mshahara ni rahisi zaidi mfanyakazi atapewa kwa mfumo gani, lakini mifumo hiyo ndiyo ambayo imeelezwa. Unaweza ukawa kwa benki au fedha taslimu, na kwa kuna ushahidi wa malipo na payroll ambayo imethibitika, na hata kama kesho ikihitajika kuhakiki, uwezekano huo uwepo na iwe mfanyakazi awe anaweza kupata ushahidi wa ulipwaji wa mshahara wake. Kwa hiyo hili tunaomba pia madereva lakini pia waajiri, na kwa sababu tulikubaliana liende likafanyiwe kazi. Hata hivyo, tayari serikali imeanza zoezi la usajili wa madereva wa mabasi na utaendelea kwa madereva wa malori na vyombo vingine vya usafirishaji. Hivyo nitoe rai kwa madereva wote nchini kuona umuhimu wa kujisajili ili waweze kutambulika, lakini pia itakuwa rahisi sana katika kusimamia na haki zao na kufanya ufuatiliaji pale ambapo itabidi. Na hili ni kwa ajili ya maslahi ya madereva wetu. Watakapokuwa wamesajiliwa ni rahisi sana kuweza kuwasaidia na kuwatetea pale wanapopata changamoto ndani au nje ya nchi, lakini pia hata katika shughuli zao za kila siku wanapokuwa barabarani. Ndugu wanahabari, kuhusu hoja ya kuitisha vikao vya mahusiano vya wadau, serikali imepokea pia hoja hiyo na tayari imetekelezwa kwa kuitisha vikao vinavyoendelea mpaka hivi sasa. Na aidha itaendelea pia kuitisha vikao hivyo kama sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya kawaida bila kusubiri kuibuka kwa migogoro. Ndugu zangu wa Tanzania, kuhusu swala la madereva kujiunga na vyama vya wafanyakazi pia, wamiliki wa vyombo vya usafirishaji hawana pingamizi na swala hili la kuwa ni la hiari kwa wafanyakazi na pia ni moja ya haki za msingi kwa mujibu wa sheria. Hivyo vimeombwa vyama vya wafanyakazi kuwahamasisha madereva kujiunga na vyama hivyo na kuhakikisha wanaunda matawi katika maeneo yao ya kazi. Aidha, serikali itaendelea kutoa elimu kwa madereva na wamiliki juu ya umuhimu wa wafanyakazi kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Ni wasihi viongozi wa vyama vya wafanyakazi wazingatie utaratibu uliowekwa kisheria katika kuitisha migomo ya wafanyakazi. Aidha, nitoe rai kwa madereva wasio wanachama wa vyama vya wafanyakazi kuacha kutumia njia zisizo halali kisheria kuanzisha ama kuchochea migomo, kwani kufanya hivyo ni uvunjifu wa sheria za nchi. Na hapa niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, lakini pia madereva, Na hata pia waajiri kwa maeneo ambayo wamekuwa wakichochea na kutaka kuhamasisha migomo, niwaombe sana, kuna taratibu katika nchi hii. Nchi yoyote ina utaratibu wake. Migomo ipo kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini. Sasa ili uweze kugoma lazima uwe na mkataba unaokuelekeza kwamba haki zako ni zipi, lakini zaidi katika sheria inaelekeza kuna utaratibu wa kufuata kuelekea mgomo. Kama changamoto zako umekwisha kuziwasilisha kwa mwajiri hajazielewa, kuna chama cha wafanyakazi. Chama cha wafanyakazi kama hakipo, basi kuna maafisa kazi katika kila mikoa. Serikali hii ya awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan, imeweka maafisa kazi kila mikoa kuweza kuhakikisha haki za kila mfanyakazi zinalindwa na zinasimamiwa. Kumekuwa na ukaguzi wa kila wakati wa kuweza kuona namna gani ambavyo sheria za kazi zinalindwa na watu waweze kufanya kazi za staa. Kwa hiyo kabla haujagoma lazima uwe umeshaeleza matatizo yako kwenye ngazi hizo na hatua zinakwenda kuchukuliwa. Na pia kuna vyombo vya kimahakama. Tunayo CMA, Commission for Mediation and Arbitration, ambayo ni tume ya usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi. Nao pia inatoa mwanya na wigo wa kuweza mtu kupeleka malalamiko yake pale. Na pale ambapo imetokea, mara nyingi mmekuwa mkiona mawaziri, naibu waziri, tunatoka hapa na pale tunachukua hatua. Kwa hiyo mpaka kufikia kwenda kusema kwamba tunagoma, maana yake ni kwamba hoja zenu pengine hazijafanyiwa kazi. Lakini kwa vikao vingi ambavyo tumekaa mpaka sasa pamoja na madereva, na vikao vingi ambavyo tumeendelea kukaa na waajiri pamoja na wamiliki, na hatua nyingine taasisi zinazohusika, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, lakini pia watu wa LATRA, sambamba nao jeshi la polisi, wizara husika, watu wa fedha, wizara ya mambo ya nje. Vikao vimeendelea na tunaendelea navyo na tunakusudia haya mambo yote kuweza kufanyiwa kazi kwa hatua hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana wale ambao wanatangaza wajue tu kwamba wako kinyume na utaratibu na kinyume na sheria. Lengo letu sisi ni kuyashughulikia mambo haya na kuweza kuhakikisha yamefanyiwa kazi. Na niwahakikishie madereva na wamiliki wa vyombo vya usafirishaji hapa nchini kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan itaendelea kushirikiana nanyi na kuhakikisha kero na changamoto zinazokabili sekta hii zinapatiwa ufumbuzi wa haraka sana. Na ni maagizo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe na ambayo yanasimamiwa sasa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba haya lazima tuyamalize kwa wakati. Na serikali inatambua kwamba utakapopatiwa ufumbuzi hizi changamoto, unapopatiwa ufumbuzi wa haraka wa kero hizi na changamoto hizi, kutadumisha zaidi na kurudisha nyuma. Tusiposhughulikia changamoto hizi zitarudisha nyuma jitihada zetu zinazofanywa na serikali yetu katika kuhakikisha inaimarisha mahusiano, lakini pia miundombinu ya usafirishaji nchini na kuvutia uwekezaji na kuweka mazingira bora ya ufanyaji biashara hapa nchini.